Zenu leo nakwenda kuwaletea kazi ya kubeba boksi nchini Marekani. Kwanza kabla ya kusikiliza, unaweza kusubscribe hii channel, share, comment, like, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri kutoka kwangu. Kwa hiyo leo nakwenda kukuletea kazi ya kubeba boksi nchini Marekani na kiwango chake cha mshahara. Watu wengi waliniuliza, dada, vipi kuhusu kazi ya kubeba boksi, na watu wengi hawajui hii kazi ya kubeba boksi. Kwa hiyo sikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho ujue na pia ukajifunze ni kiwango gani cha mshahara kitakachokwenda kulipwa kwa masaa. Kumbuka watu wengi wanatamani sana kuingia Marekani, na Marekani huwa kazi zao wanalipa kwa masaa na kazi ni nyingi zinapatikana. Sasa wewe sikiliza hii video mwanzo mpaka mwisho ujue hii kazi ya kubeba boksi inakuwa vipi. Hii kazi ya kubeba boksi sio kwamba mtu unaenda kuomba kazi unabeba maboksi kama huku tunavyobeba Tanzania, huko Kariakoo mtu anajitisha kichwani. Hapana. Hii ni kampuni kabisa, kampuni ya package. Yaani kama hivi mtu labda ameagiza kitu fulani online, labda kaagiza sehemu fulani, kwa hiyo kinafika kwenye ile kampuni. Kwenye ile kampuni huwa wanakuwa na vibaskeli vyao. Hivyo vibaskeli vinakuwa kama vina maboksi nyuma. Kwa hiyo unachukua package fulani, yani kwa mfano vinakuwa hivyo vibaskeli vina maboksi nyuma. Kwa hiyo ukienda kwenye ile kampuni wanakupa labda package fulani, labda 1 2 3, pakia, peleka nyumba namba fulani, peleka nyumba namba fulani. Hii ndio kazi. Yaani kama umepewa labda bahasha, labda kitu fulani mtu kaagiza, labda vitu vimetoka nje ya nchi vimefikia kwenye hiyo sehemu, kwenye hizo hayo makampuni, labda kama posta wapi. Kwa hiyo ziko kampuni mbalimbali. Kwa hiyo unaenda pale utachagua hiyo package. Labda umepewa labda mzigo wa viatu, umepewa mzigo wa nguo, mnaandikishana kabisa. Kwa hiyo wanakuambia kabisa peleka sehemu fulani na nyumba namba fulani. Kwa hiyo kazi yako ukifika pale una sign, ukisha sign unabeba hiyo mizigo yako unapeleka sehemu husika. Hii ndio hiyo kazi ya kubeba maboksi. Watu wengi walijua kwamba unabeba boksi unajitwisha kichwani, labda unaenda peleka sehemu fulani. Hapana. Hiyo ni kazi, yani hiyo ni kazi ambayo maboksi yake, yani bidhaa zake zinabebwa ndani ya boksi, na hayo maboksi yanakuwa kama kwenye baskeli au vipikipiki fulani hivi. Kwa hiyo unapakia hapo, ukishapakia hivyo vitu unapeleka sehemu husika. Na hii kazi inalipa, unachagua mwenyewe kama utaweza kufanya masaa 12, kama utaweza kufanya masaa 6, kazi kwako utachagua mwenyewe. Na hii kazi ukienda kujiandikisha pale utachagua, atakwambia chagua utafanya masaa mangapi kwa siku. Kwa hiyo wewe utachagua kama ni masaa 5, kama ni masaa 6, kama ni masaa 8, na lisaa kwa saa, kwa masaa 6 wanakulipa $300. Yaani kwa masaa 6. Masaa 6 utalipwa $300, masaa 12 watakupa $600. Kwa hiyo ukalkulate hapo $300 kwa hela yetu ya Kitanzania ni shilingi ngapi? Ina maana kwa wiki unaingiza pesa nyingi sana. Kwa hiyo kazi kwako hapo kuapply kazi, kutafuta njia yoyote ile uingie Marekani ili uweze kupata hii kazi ya kubeba boksi. Na pia wengi wanadharaulika, wanasema fulani alienda Marekani ameenda tu kubeba boksi. Kumbuka akifika kule hiyo kazi ya kubeba boksi inaingiza pesa nyingi sana. Kwa wewe Mtanzania ambaye uliniuliza kwamba hii kazi inalipwaje na kazi ya kubeba boksi ikoje, hii ndio kazi ya kubeba boksi. Maana nishasoma comment ya mtu aliniuliza, nikasema hii nitaifanyia kazi kuleta kwa njia ya video. Kwa hiyo ndio hivyo nimekuletea wewe, nimekujibu na nimejibu kwa wengine. Hii kazi unachagua masaa. Huyu mtu nimemuuliza kabisa ndo kanijibu, ndo maana nimewaletea kwa faida ya wengine. Nimemuuliza huyu mtu anaishi Marekani, akaniuliza, nikamuuliza kwamba hii kazi ya kubeba box iko vipi, ndo akanielezea. Akaniambia hii kazi ni nzuri, pia inalipa, wewe unabeba bidhaa unasambaza kwa wahusika, na bidhaa zake haubebi kichwani. Kuna visanduku viko kama maboksi unaweka mle, unakuwa kwenye kama baskeli hivi au pikipiki, unapeleka kwa wahusika. Kwa hiyo jamani, unaweza uka-apply kazi hiyo ya nani, ukatafuta mwenyewe kwa njia yote ukajipatia kipato. Asanteni kwa kunisikiliza, najua mmenielewa. Usisahau kusubscribe hapo, usisahau kubonyeza alama ya kengele, kushare.
na kulike pia.